Rwanda pamoja ya kwamba ni taifa linaloongoza kwa ukanda wa Afrika Mashariki kwa maambukizi makubwa, wapo katika juma la pili la zuio la raia wake kutoka nje, hatua ambayo imeenda mbali zaidi na kuwafikishia chakula wale wasio kwenye mfumo rasmi wa ajira. Nimezungumza na mwandishi wa habari nchini humo Silvanus Karimere.
Hali inaendelea vizuri kwa sababu hii ni wiki ya pili tokea amri ya watu kusalia majumbani ilivyotangazwa siku ya Jumapili iliyopita na kuanza kutumika kuanzishwa moja kwa moja siku ya Jumatatu, na kidogo watu wameanza kuzoea kwa kweli, kwa sababu wiki moja iliyopita watu walionekana kuwa na wasiwasi kwa sababu baadhi ya watu walikuwa walipoteza vibarua, wale watu ambao walikuwa kwa mfano wanaosha labda magari hivi, wanajenga majumba makubwa hivi, watu wanao kwa mfano kufanya kazi kwenye saloon, wale watu ambao walikuwa wanategemea riziki ya chakula baada ya kutoka zao nje bila kutegemea mshahara wa mwezi, walikuwa na wasiwasi. Lakini mwishoni kabisa kuanzia siku ya Jumamosi serikali ikaanza kutoa vyakula kwa hao watu ambao kidogo walikuwa ni kama hawajiwezi. Kwa hivyo kidogo watu wakawa wameanza kupokea hali halisi yenyewe.
Kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki, Rwanda bado inaongoza na maambukizi makubwa sana ya virusi vya Corona. Shida iko wapi?
Kwa sababu kwanza tuelewe moja, yani kwamba ndege ya Rwanda, shirika la ndege la Rwanda, Rwanda Air ilikuwa inasafiri katika nchi 30, ikiwa ni mabara ya Afrika, Asia pamoja na Ulaya. Na maambukizi makubwa ambayo yanaingia yanatoka katika eneo la Dubai ambao ni mji mkuu wa nchi ya Falme za Kiarabu. Sasa baada ya kususpend, yani kuondoa safari za ndege kutoka Rwanda na kuingia Rwanda isipokuwa zile wanasema ni cargo flight, flights with cargo, wakasema kwamba
za mizigo.
Za mizigo already, yeah, thanks, za mizigo. Kwa hivyo hapa Kigali wakatenga eneo kubwa kubwa kabisa ambako walikuwa wanazuia, wanapokea watu hao alafu wanawaweka kwenye confinement, yani wanawazuia katika sehemu moja. Kwa hivyo kitu ambacho hilo swali tumekuwa tukiliuliza, lakini kitu ambacho maafisa wa afya pamoja na waziri wa afya kimsingi wakasema kwamba kupanda kwa idadi hii ni kwa sababu wamezuia kabisa ile mianya ambako watu walikuwa wanaingia ingia ovyo ovyo na wamekusanya katika sehemu moja.
Hatua zipi ambazo mnaendelea kuambiwa na serikali mzichukue wakati huu ambapo mmeambiwa mjifungie ndani?
Hatua ni zile ambazo ungezisikia hata katika nchi ya Tanzania ama katika mataifa mengine kwamba watu lazima wajiepushe na kugusana gusana, kwa sababu Wanyarwanda wamezoea hii kasumba ya kusalimiana kwa kukumbatiana ama hugging. Kwa hivyo wanasema kwamba watu wajaribu kuheshimu zile mita kadhaa baina ya mtu na mtu, lakini wawe na kasumba ya kunawa mikono kwa maji safi na sabuni. Halafu wajitahidi kuhakikisha kwamba wanatumia yale maji maalum maarufu kama sanitizers, kwamba yani kila ukiingia zako unanawa mikono kwa sababu maji yanapatikana ama mafuta haya maji yanapatikana. Lakini kubwa zaidi wamefunga, yani hakuna mtu kusafiri kutoka eneo moja kwenda jingine. Sisi tunaosafiri ni waandishi wa habari ambao kwa namna moja ama nyingine tumepata bahati hiyo, lakini watu wengi wamezuiliwa na mpaka wanaonyesha kitambulisho. Hata mimi mwenyewe unavyoona nina kitambulisho changu hapa, kila nikitoka mpaka wananisimamisha na naonyesha ili gari langu liweze kupita na kadhalika na kadhalika, lakini siwezi kutoka Kigali nikaingia katika mkoa mwingine, hairuhusiwi.